Ndio hisabati. Hasani Kapinda ndio huyu hapa mbele kashakuja, anakuja kutuonesha kwamba 3.14 ile pai impatikanaje katika maumbo mbalimbali. Yeye atatuambia umbo gani analolitumia hapa mbele. Asanteni.
Kwa majina naitwa Hasani Abdalla Kapinda. Lengo langu la kuja hapa mbele kuwaonyesha kwamba pai inatokea katika maumbo mbalimbali. Kwa leo nitatumia umbo la duara ambao umbo lenyewe ndio hili hapa. Alafu kitu kingine tena nitatumia rula yenye sentimita 30 ambayo rula yenyewe ndio hii hapa. Kitu kingine cha kutumia nitatumia kamba ambayo nitakwenda kupimia umbo langu, kamba yenyewe ndio hii hapa. Naanza na hatua ya kwanza, nitachukua umbo langu nitaliweka hapa. Nitachukua kamba ambayo ndio hii hapa. Nitapima. Tayari ndio nishapima. Kishamaliza kupima nitachukua rula yangu ambayo ndio hii hapa. Nitapima kuanzia sentimita 0 mpaka 30. Pala 30 ya kwanza. Naanza tena hapa kwenye 0 mpaka kwenye 30. Itakuwa 60. Sasa utamalizia kwenye 0 mpaka unapata pointi 24.9 ambayo ndio hii hapa.
Ambayo ni nini hiyo 24? Kwa hiyo hapo baada ya kupata mzingo. Ehe, baada ya hapo
langu nitapima nusu kipenyo, yani katikati ya umbo langu la duara hili hapa. Nitapima hapa nimepata 13.5.
Kwa hiyo ni nini?
Radius nimepata 13.5, yani nusu kipenyo.
Nusu kipenyo 13.5, mzingo 84.9. Sawa?
Hapo nishapata 13.5. Tachukua kanuni yetu. Kanuni yetu nasema hivi, circumference sawa sawa na 2 pi r. Nitagawa kwa 2 9 kugawa kwa 2 kwenye mabano radius ndo nusu kipenyo nishapata 13.5. 13.5 tutachukua itakuwa sawa sawa 84.9 kugawa kwa 27. Nachukua calculator. Basi nachukua 84.9 kugawa kwa 27. Napata hiyo hapo.
Wow, imetokea.
Eh, imetokea Hii hapa.
Waonyeshe bwana. Oh, njoo.
Leo ndo siku ambayo iligundulika kwa kanuni ya pai duniani tarehe 13 mwezi wa 4, ndio maana pai yetu ipo 3.14. Kitaifa hapa Tanzania wanasherehekea Morogoro. Sasa tunaanza na burudani. Niwalete nsiwalete?
Iwe mitihani ya matesti, tumemaliza tunasoma, tutaipenda daima. Oh, tumefaulu, tumefeli, tumeadhibiwa, tumeachwa, tutaipenda Masea, tukati tamaa. Oh, tumeshazunguka dunia nzima, wasichana tupo nyuma. Uhakika wangu hata wakisema chagua somo moja kwenye masomo 9, Masai ni namba 1, Masai inatufaa jamaa. Kichwani imetukaa sana, Masai inatosha, ni kama masomo mengine, sovu bila puresha, bila puresha. Masai inatosha, ni kama masomo mengine, sovu bila puresha, bila puresha. Tupambane jamaa, so kizembe, tuwe ngangali tulipende, ukifeli mara kwanza kajipange. Dada we, na sababu ilofanya tulipende, tulikuwa ngangali so kizembe, wasichana tupambane tuache uzembe. Dada we, oh, tumeshazunguka dunia nzima, wasichana tupo nyuma. Uhakika wangu hata wakisema chagua somo moja kwenye masomo 9, Masai ni namba 1, Masai inatufaa jamaa. Kichwani imetukaa sana, Masai inatosha, ni kama masomo mengine, sovu bila puresha, bila puresha. Masai inatosha, ni kama Bila kupresha.
Kauli mbiu ya hisabati. Kinachofuata sasa, anayefuata ni Nkoa. Anayefuata.
Okay, good afternoon, my fellow students. Good afternoon. How do you feel when you are participating in Mathematics Day? My name is Nkoa Nzugai Nzungu. I'm a Form 3B student at Kilangali Secondary School. My dear friend, I'm here in front of you to prove the Pythagoras theorem. I think everyone you know about it. Is it?
Yes.
Here I have two pieces of wood and two rulers, as you see. The first ruler I'm going to use as a hypotenuse to form a triangle.
Yes.
But the third one, I'm going to use to measure.
Yes. The second ruler.
A second ruler.
Yes.
I'm going to use it to measure.
Yes.
The first piece of wood, I'm going to use it as a opposite.
Yes. The opposite, okay.
But the second one, I'm going to use it as adjacent.
Adjacent, okay. Now continue.
Okay, look as follows.
Do you need a support? Do you need support?
Yes.
Okay. You may call someone.
Anyone who can help me. Let us start with the horizontal length.
Okay.
Because you cannot see.
Yes.
If we measure it horizontally.
Okay, sawa. Hapo unachokifanya?
I'm going to measure the
Okay, so you measure the horizontal line or the base of the triangle. Measure it.
It is 8 second.
8 centimeter, not second. 8 centimeter.
Centimeter.
Okay.
As you see.
Yes. That.
Then
so the horizontal or the base is 8 centimeter. 8 what? Centimeter.
We are going to measure the opposite length.
So the opposite length, which is stand as 8.
60, Okay. 60 centimeter.
60 centimeter. Okay.
Then this ruler I'm going to use as a hypotenuse.
Hypotenuse, okay.
To ensure that the angle formed here is 9.
Arafati Abdalla. I am from 4 student at Kilangali Secondary School. My friend shows a demonstration if mathematics is the king of all subjects. Mathematics is the king of all subjects. This is true. Mathematics is used in all subjects. Example, in geography, when you want to calculate annual mean temperature, you apply mathematics. Also, in civics, you apply mathematics when you want to know how many people in a particular.
Usifiche bango sasa.
Sensor process. I think everyone you know. But also in history, to determine human date through carbon 14. So mathematics is applied in history also. Also, mathematics is used in music. Music to calculate the frequency of sound wave. So mathematics was applied. All in all, mathematics is used in all subjects. The end of my demonstration, I want to ask my fellow.
Now he want to ask you a question, okay? Listen very carefully to that question.
Mathematics is art or science?
Denied.